Mwa viongozi leo tumefanya usafi kwenye shina letu, tunaendelea kufanya usafi, lakini tuna mambo mawili matatu ambayo yanatukabili kwenye shina letu. Moja, tunao waheshimiwa madiwani, tunawashukuru sana kwa kuungana na sisi leo kwa hatua kubwa hii ambayo tumefikia.
Mbona uchukui?
Lakini hii ndiyo iwe mwanzo, hii iwe mwanzo sasa, na kama nilivyosema, chama tunakirudisha kwenu wenyewe. Na maana gani? Kwanza tufanye mikutano ya shina, tuwe tunatoa maazimio kwenye shina letu, tuna tatizo gani? Mnampa balozi wenu, kiongozi wa shina au mwenyekiti wa shina lile kwenye mkutano ule, anapeleka naye tawini. Tawini naye wanaitizama ile kazi yetu au ile changamoto yetu, wanaweza kuifanya, wataifanya, lakini kama watakuwa hawawezi kuifanya changamoto ile, nao wataipeleka kwenye wadi. Wadi nao wataitizama, tunaweza kuitatua changamoto hii? Kama wanaweza kuitatua basi wataitatua, lakini kama hataweza kuitatua wataipeleka kwenye jimbo. Jimbo halikadhalika, tunakwenda na trend hiyo hiyo mpaka tunafikia juu. Hatimaye basi kwa kila mmoja kwa nafasi yake tutaondoa lawama hizi kwa wananchi wetu, changamoto hizi kutakuwa hakuna. Tunasema tunakiweka chama chetu katika mstari sasa ulionyooka, na kila mtu achangie mawazo yake. Hiki chama si cha mtu mmoja. Tangu mwanzo wa kuunganishwa chama cha ASP na tano tuliunda chama cha CCM ambayo tarehe 5 mwezi wa pili 77, na leo tumefikisha kesho kutwa tunafikisha miaka 46, ambao moja katika shamra shamra zetu tumesema tufanye usafi. Na usafi huu tumefanikiwa kwa sababu mheshimiwa madiwani kuteremka chini ni kitu kikubwa. Tunawapongeza, jamani, tuwapongezeni mheshimiwa madiwani.